بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukusanya tena katika Jumaa ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa tuko katika Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika masiku kama haya ya kumi la pili Ramadhani, mwanzo mwanzo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoka Madina na masahaba zake wakikusudia msafara wa Makureishi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akawajalia ghanima na jambo kubwa kuliko msafara ambao wamekusudia. Na kwa kutoka huku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndipo ilipopatikana vita vya Badri ambao vimetokea mwezi wa Ramadhan tarehe 17 siku ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kuchukua mafunzo katika sera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maisha yake Allah subhanahu wa ta'ala ameajalia ni mwangaza kwetu sisi. Maisha aliyoishi kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake miaka 63, 40 kabla kupawa utume rasmi na 23 baada kupawa utume rasmi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya hakuna budi Muislamu kuangalia kwa kina, kusoma, kufuatilia kwa ukaribu ili kuchukua mafunzo na mazingatio na mwelekeo katika maisha yetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia vitu viwili kama mwongozo katika maisha yetu. Ametupatia Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni maisha yake. Qur'ani Allah ametuambia nataka kadha, musifanye kadha, akatupatia na visa vya watu walioko nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa turjumanul Qur'an, ndiye aliyekuwa mwenye kutueleza sisi Qur'ani yamaanisha nini. Ama kwa lugha nyingine, Qur'ani ni theory, Mtume ni practical sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe ukiwa shule wasoma, kuna subject utapawa content theory ni kadha na kadha na kadha na kadha, lakini kuna sasa kuapply ile theory katika laboratories, ambapo kwamba ni Mtume yeye aliyoteremshiwa Qur'ani akawa yuwa apply Qur'ani katika maisha yake, ikawa sisi tukimwangalia Mtume kama tuangalia Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Ndo Sayyidina Aisha radhiallahu anha alipoulizwa vipi Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran, alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Sisi tunao vitabu Qur'ani hizi tele, lakini wangapi leo tuweza kuangalia Qur'ani tukafahamu? Wachache. Lakini ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake kuanzia kuzaliwa na zaidi kuanzia kutumilizwa mpaka kufa kwake, kila step ya maisha yake kuna mafunzo makubwa ndani yake. Ukiacha 13 ambao wameishi Makka na 10 alioishi Madina sallallahu alaihi wasallam.
Katika jumla ya mafunzo ama ya matukio yaliyotokea ni vita vya Badri. Na tufahamu sisi sote kuwa kabla ya vita vya Badri kutokea, ambavyo vimetokea Mtume akiwa yuko Madina, Mtume alikuwa Makka sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni marhala ya da'wa asirriya. Da'wa ilikuwa si ya kutangazwa waziwazi. Da'wa mwanzo wake ilikuwa miaka mitatu ya kwanza ni aambie Abu Bakar radhiallahu anhu, Sayyida Khadija, Sayyidina Ali, Sayyidina Zaid ibn al-Haritha, Sayyidina Bilal, Sayyidina Ammar bin Yasir, Sayyida Sumayya, watu kadha na kadha wa karibu na familia. Ikaja da'wa baada ya miaka mitatu, Mtume akaambiwa fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil jahilin. Toa, tangaza da'wa ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir, inuka utangaze da'wa ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Inuka uwaonye watu na adhabu. Inuka huku ukimtukuza Mola wako, wa rabbaka fakabbir. Akapawa procedure kamili namna gani atafanya da'wa. Alipofanya da'wa, Allah subhanahu wa ta'ala alijua kuwa Mtume Muhammad akileta jambo la da'wa katika Makka, jambo geni, atapingwa, atasumbuliwa, ataadhibiwa yeye na wafuasi wake. Mungu akamwambia wa rabbaka walirabbika fasbir, utapata mitihani katika da'wa kama hii, lakini subiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, vumilia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa walirabbika fasbir, akaambiwa wasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila. Kwenye aya nyingine akaambiwa Allah subhanahu wa ta'ala anambia wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Ameambiwa walirabbika fasbir, akaambiwa wasbir ala ma yaquluna, akaambiwa fasbir sabran jamila. Zote hizi Mtume aambiwa Makka, Makureishi hawa, kafira Makureishi hawatakuacha, watakuonea, watakufanyia unyanyasaji, lakini kuwa na subra. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza baadhi ya dhulma aliyofanyiwa Mtume Muhammad, akaeleza namna watu waliojisikia walivyomwonyesha Mtume unyonge, mpaka Allah akamwambia wasikubabaishe waliokuita wachawi, wakakuita mwendazimu, wakakuambia kahani, wakakuambia kila namna ya kuambia. Allah akamwambia dharni wa man khalaqtu wahida, wasikubabaishe hawa. Huyu anayekutisha wewe ambaye kama Al-Walid ibn al-Mughira na wengine na group yake, Allah anambia dharni wa man khalaqtu wahida, huyu niachie mimi, nimemuumba mimi peke yangu ndo nilimuumba. Waja'altu lahu malan mamduda, kisha baada ya kuumba mimi peke yangu na yeye pia nikimuumba yuko peke yake, nikamjalia mali yaliyoenea, rasilimali nyingi, mamduda, yani watembea shamba baada ya shamba, semekana akimiliki kuanzia Makka mpaka Taif, more than 90 kilometers, ploti zote ni zake. Waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, akajaliwa watoto 10, wote wako ndani ya Makka, hawakusafiri. Leo wengi wana watoto, lakini mtoto wake huyu yuko huku, huyu yuko huku, huyu yuko huku. Hakuna neema kama upae watoto na watoto wako mbele yako wawaona. Wabanina shuhuda wa mahatu lahu tamhida, yani amepawa kila asbabu maisha, kila asbabu taysir ampawa. Kisha thumma yatma'u an azid. Allah akasema kalla innahu liayatina anida sanurhiquhu suuda. Ukiangalia katika sura nyingine Allah asema dharni walmukadhibina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Hawa makureishi wa Makka wanapokutesa wasikubabaishe, niachie mimi muda kidogo tu. Dharni walmukadhibina, ndo Abu Jahli, ndio Alwalid, ndio Umayya, hawa wote ndo dharni walmukadhibina, tena ulin na'mati, wale ambao kwamba wajua siku zote ukiwa wewe wapinga jambo ama ni kafir, kisha ukawa na ule kafiri wa usponsor, manake jambo lolote haliendi bila, kama vile Uislamu ukiwa sponsored na Saidina Abubakar radhiallahu anhu, na ukafiri ulikuwa na sponsors wake ambao hao Al-Walid, kina Abu Jahli, kina Umayya. Sasa Allah amwambia hawa wanao sponsor ukafiri ambao kwamba wanyanyasa maskini chini yao wawabakisha katika ukafiri kwa lazima. Dharni walmukadhibina ulin na'mati, ambao kwamba nimewaneemesha kwa pesa, kisha zile pesa watumia kupinga Uislamu.
Wamahilhum qalila, wapatie muda mchache tu, kidogo tu, kidogo yenyewe ndio ilikuwa Badri yaja. Subiri Badri itakuja. Ile waadi ya Mola aliyoambiwa wamahilhum qalila, yani intadhir muddatan yasira, isbir sabran jamila, muda mchache itakuja, utaona namna gani tutawafanya. Wadharni walmukadhibina ulin na'mati wamahilhum qalila. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimsubirisha mtume wake. Ilipofika mtume akapawa ruhusa kugura kwenda Madina. Masahaba waligura kwa unyonge, walioacha mali yao, walioacha famili zao, kila mmoja aliwacha chake. Mmoja katika masahaba Saidina Suhaib ar-Rumi, kijana barobaro ambaye kwamba alikuwa tuseme kwa lugha ya leo star katika masahaba, yani akivaa kila msichana mwangalia yeye, yani kwa namna alivyokuwa watu wote all eyes on him. Kijana barobaro, mavazi yake, sura zake mzuri. Yuwatoka yuwagura yuenda Madina, kina Abu Jahl anambia yeye, ngoja ngoja, uenda wapi? Haya mali yote haya ni investment hizi umepata kutokana na biashara ulizofanya Maka, kwa hivyo utawacha hapa. Wataka kuendelea bakia hapa, wataka kutoka mali yote wacha hapa. Akasemaje? Kama mimi na wewe utasemaje leo? No, Mungu maskini, Mungu ataelewa, tabakia pale pale. Akawacha kila kitu akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wakatoka wakawacha kila kitu wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana kidogo mzee za kuacha kitu, lakini kijana ndo mwanzo anza kuanza maisha, pesa amepata, akawacha kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mifano ni mingi, kila mmoja aliowacha chake. Mtume mwenyewe amegura, ameacha binti zake Maka, amwacha Zainab, ameacha watoto wake wameolewa wawili, wasichana wake wako Maka wameolewa. Kwa hivyo kama hakuna aliye sacrifice kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya sacrifice yote hii ikaja wamahilhum qalila inna ladaina ankalan. Wakasema ulama ankalan ni pingu za peponi. Wengine wakasema la, ankalan kuna adhabu hapa tuwasubiri kwanza duniani, kisha jahima motoni kando tuwasubiri. Katika adhabu za duniani ni vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa kirefu wakati hauruhusu, lakini Mtume alipata habari Abu Sufyan atoka Sham na msafara wake, na msafara una mali worth billions pesa za leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sisi tumefukuzwa Makka, watu wameacha mali yao, na hawa sisi na wao tuko katika hali ya vita, kwa hivyo mali yao ni ghanima yetu. Mtume akawaambia masahaba, ilikuwa jambo la haraka haraka, wakatoka masahaba 313 ama 14 wakatoka. Wakifika njiani, Abu Sufyan, zamani watu wakisafiri kama leo kuna intelligence, na zamani walikuwa wakituma watu majasusi wakienda mbele, angalia kama kuna hatari, kuna habari gani toka Madina, kuna habari gani, msafara uendelea. Abu Sufyan akapata habari kuwa mtume ametoka na jeshi lake au kusudia msafara Abu Sufyan. Abu Sufyan akamtuma mtu aitwa Damdam al-Ghafari, akamwambia nenda Makka waambie watu wa Makka kina Abu Jahli kuwa msafara wenu umekuwa targeted na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Damdam akaenda, na namna alivyokwenda kama inavyotueleza sira, amekwenda kwa hali ambayo kwamba yaonyesha kuwa kuna panicking state. Amefika nguo mpasua, farasi ampanda, ameelekea opposite, apiga kelele katikati ya Makka, watu wote wakatoka. Watu walipotoka, Damdam akawaeleza, Abu Jahli akaita, akanadi, watu wakatoka, watu 1000 kuenda kukusudia kumvamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda mchache Abu Sufyan akatuma salamu kwa Abu Jahli, bana, sisi tumepita njia nyingine, Mtume Muhammad hawezi tena kutupata, yani msafara wetu umekuwa salama, ushakuwa secured, tumpata njia nyingine kupita. Abu Jahli akasemaje? Akasema la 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 la, madamu tumetoka tutafika mpaka Badri, tutachinja, tutakula, tutalewa, tutaimba nyimbo, yani na kila Mwarabu atasikia ushindi wetu wa siku ya leo. Angalia kibri, eh? Wastakbaru Istikbara, wa makaru makran kubara, wamekuwa na vitimbi kisha wakawa na kibri ya hali ya juu, kujiona hakuna kama wao. Akawasema tutakwenda, tutakwenda. Abu Sufyan akabadilisha njia, Abu Jahali akatoka na watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio funzo muhimu tutakachochukue. Mwanzo ametoka Madina, lengo lake ni msafara. Msafara sana sana huwa hakuna ulinzi wa kuwa ni jihadi, ni vita, ni watu kiasi, hawa ni watu 300 wataweza kutawala msafara. Alipoona mambo yamebadilika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamisha jeshi lake. Akauliza maswahaba, kuna muhajirina, kuna na ansar. Akawauliza, tumetoka ilikuwa jambo ni al-ir, sasa ni an-nafir. Mungu asema, wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghaira dhati shaukati, mwataka ile ambayo kwamba haina vita, haina mapambano, mwataka kupata msafara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashauri. Alipowashauri maswahaba zake, akainuka Saidina Abubakar akamwambia, ya Rasulullah, imdhi fa inna ma'aka, twende mbele, sisi tuko na wewe. Mtume akasema tena, ashiru ilayya, nipeni tena maoni. Akainuka Saidina Umar ibn al-Khattab akasema vile vile Saidina Abubakar alivyosema, imdhi ya Rasulullah fa inna nahnu ma'aka, inuka twende, sisi tuko na wewe. Mtume akasema tena, ashiru ilayya ya qaum, nipeni maoni mengine. Akainuka Al-Miqdad ibn al-Aswad akasema, ya Rasulullah imdhi, twende mbele. Mtume akaendelea swali mara nne, ashiru ilayya. Hapa Saidina Saad bin Muadh akasimama akamwambia, ya Rasulullah, kaannaka ta'anina ma'shar al-ansar. Manake ameinuka Saidina, kama wataka rai tatu zatosha Rasulullah. Ameinuka Saidina Abubakar ambaye kwamba hakuna baada yako wewe mtukufu kama yeye. Ameinuka Saidina Umar, ameinuka Al-Miqdad. Kama ulikuwa wataka kwenda twende, ama ulikuwa wakusudia sisi, maana wote watatu wale ni muhajirina, ama wakusudia sisi ansar. Mtume akasema naam, kwa sababu muhajirina wana interest na vile vita, wao ndio wamedhulumiwa kule Maka, wao ndio mali yao yameporwa, bila shaka watakuwa na kisasi, watakwenda. Lakini kuna hawa ambao kwamba hawahusiki na vile vita kikabila, kuwa wamefukuzwa, hajafukuzwa kwao, wala hakuna mali yao pale. Kwa hivyo lazima nichukue into consideration opinion yao. Siku zote ikiwa Mungu amekuweka katika mamlaka, Mungu amekuweka katika uongozi, Mungu amekuweka katika uzazi, katika ualimu, lazima uchukue maoni yale maoni unaochukua yawe balance. Watu aina fulani wameshiriki katika maoni na watu aina fulani wameshiriki katika maoni. Saidina Saad bin Muadh akasimama akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, saddaqnaka, sisi tumekuamini wewe, wa amanna bika, na tumekufanya wewe ni mkweli na tukakuamini, na sisi tuko na wewe. Ukitaka kupita foka ya bahari ukapasua bahari, tutapita naye baharini. Na Mtume swalla sallam alikuwa amehimiza vizuri hawa watoe maoni, kwa sababu Ansar kabla Mtume kuja Madina kulikuwa na bai'a yaitwa Bai'atul Aqaba, Treaty of Aqaba, ambapo kwamba Mtume alisign na Ansar kuwa Mtume akija Madina, ndani ya Madina Ansar, Mtume akiwa targeted ndani ya Madina watamtetea. Hiyo ilikuwa part of agreement. Sasa lakini hapa tuko nje ya Madina, maanake Mtume ajua zile terms hazi apply tena hapa, kwa hivyo lazima nirudi tena. Japokuwa Mtume angeenda hakuna ambaye angemwambia kitu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amwambia washawirhum fil amri, Allah amwambia wa amruhum shura bainahum. Hakuna kitu kikubwa katika Uislamu principle iliyowekwa kama mabda ya shura. Baada ya Qur'ani na Sunna hakuna kitu kama shura. Ikiwa Qur'ani ishasema, hadithi ishasema, hakuna haja ya shura tena mahali hapa. Lakini ikiwa kitu hakuna aya, hakuna hadithi, Waislamu jambo lao ni kushauriana. Na ushauri lazima uwe kila mtu amehusishwa ambaye kwamba ana rai katika lile jambo. Kwa hivyo Mtume akarejelea masahaba, Saidina Saad akamwambia, twende, tuko pamoja na wewe, kama ni vita vita, kama ni mbaya mbaya. Mtume sallam akafurahi kwa yale majibu. Mtume akaendelea na vita. Na inshallah tutachukua mafunzo ya shura peke yake katika hivi vita. Mtume sallam akaendelea na vita.
Akifika karibu na Badri, Mtume akateremsha jeshi mahali. Badri ni sehemu kuna mito mingi. Mtume akateremka mwanzo, mbele kuna mito mingine, visima vingine, Mtume akateremka mwanzo pale. Saidna Al-Hubab ibn al-Mundhir akamwambia, ya Rasulullah, awahyun, umeteremka hapa ni wahi, manzilatun anzalaka Allahu, hapa ni mahali Mungu amekwambia uteremke, ama hiya alharbu wal makida, ama ni ujanja wako na yani umefikiria hapa ndo bora, ni rai yako ama ni wahi? Mtume akamwambia hiya alharbu wal makida, si wahi, ni maoni. Angalia, Mtume anatoa maoni, lakini Al-Hubab ibn al-Mundhir akamwambia, ya Rasulullah, kama ni hivyo, kama ni maoni, twende mwisho wa visima. Mtume hapa ndio komanda wa jeshi. Al-Hubab si Saidina Abubakar, si Saidina Umar, yani si katika masahaba ambao kwamba utasema ni wale walikuwa wamzunguka Mtume, first circle ya Mtume sallam. Lakini amekuja maoni, maoni yake yakazingatiwa na akatoa reasoning, akamwambia tukienda kule mwisho wa visima, wale wakija hawatopata maji, na vita siku zote si silaha peke yake, chakula pia ni vita. Ikiwa adui hana chakula hawezi ku maintain katika vita, hawezi kusustain siku nyingi, hawezi ku last long. Mtume akasimamisha msafara wote ukaenda mbele, akafuata rai ya Al-Hubab ibn al-Mundhir. Ndo pale pale Allah amwambia, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Sisi tujiulize leo, washauri nani katika mambo yako wewe? Kama wewe ni baba nyumbani, mke wako hausiki ushauri wowote, watoto, hata watoto pia wana haki. Watoto wakifika umri Mungu amepatia, wamebaligh, wamekuwa na mawazo, wana haki kushauriwa. Waweza kuwa mtoto ana maoni kushinda yako wewe. Wamshauri nani wewe? Nani mshauri wako katika ndugu zako? Manake wewe wataka maoni mazuri. Maoni mazuri pengine Mungu ameyaweka katika rai ya ndugu yako ama katika rai ya rafiki yako. Unaposhauri umepata ilham kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi kila mmoja afanya mambo kivyake kivyake, si mzazi, si mwalimu, si kiongozi. Kila mmoja anapotaka yeye aona atafanya. Kwa hivyo Mtume akainuka na msafara akaenda mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndiye alikuwa best commander katika history ya binadamu wote, alipofika pale akatuma watu kuenda kutafuta udasisi, kujua makafiri wako wangapi. Katika riwaya antoka mwenyewe Mtume na Saidina Abubakar. Alipotoka akifika mahali akamwona mbedui, akamuuliza maswali. Mbedui akamwambia, mpaka uniambie wewe ni nani, mimi nitakwambia mimi ni nani, kisha ndio tuzungumze. Mtume akamwambia, wewe niambie, mimi nitakwambia. Yule bedui akamwambia kadha kadha kadha, akamweleza, akamwambia nimeona Makureishi wako mahali fulani. Mtume akamwambia wako wangapi? Akamwambia sijui, lakini wanachinja ngamia 9 mpaka 10 kwa siku. Mtume akapiga hesabu, ngamia 9 mpaka 10 wanakula watu 1000 mpaka 900. Wakati huo sisi mbuzi moja hatuwezi kumaliza. Sawa, akamwambia Mtume akajua tayari wale watu wako 900 mpaka 1000. Mtume akamwambia wewe watoka wapi? Mtume akamwambia ana min alma. Yule bedui akamwambia ai min aliraq, min alma maana yake sehemu. Mtume yule alifahamu kwa min almai inapotoka maji, yani kwenye sehemu zenye mito mito, akamwambia min aliraq. Mtume hakujibu kitu. Lakini Mtume aliposema ana min alma, akalimaanisha sisi lam nakhluqukum min ma'in mahin, ni asili yenu muumbwa kutokana na maji. Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika alharbu walmakida, waweza kutumia lugha yule akafahamu vingine, lakini hujasema urongo. Na yatumika si katika kila mahali, katika mahali inapotakaniwa kama katika jihadi na mfano huo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojua wale wako 1000, sisi tuko 300, watu wakiambiwa wataanza kubabaika, kuogopa, kwa sababu wale ni wingi in number, sisi ni kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga jeshi. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Alipokuwa yupanga jeshi, akawa yuwazungumza kama komanda akiwaambia, wallah inna hadha la masra'u fulan, hapa atakufa fulani, mfano Abu Jahli, hapa atakufa Umayya, hapa atakufa fulani. Hii ilikuwa ni building confidence.
Wewe ukiambiwa Mtume amesema fulani atakufa hapa, Abu Jahli, ndo wale dharni wal mukadhibina uli na'ma, watakufa hapa hapa na hapa. Ikiwa hawa mabwenyenye watakufa, manake tushashinda. Na Mtume ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, ile tayari kwa ni ku raise morale ya masahaba kuwa nyinyi mwaingia kwenye vita ambavyo mutashinda. Manake Mtume asemi urongo, ashasema Abu Jahli, Al-Walid ama nani watakufa hapa na hapa. Masahaba ikainuka, manake baada ya washaona tuko kidogo, morali imeanza kushuka. Mtume akaangalia, manake ukiingia kwenye vita hata kama mko wingi, ikiwa morali iko chini mtashindwa. Kwa hivyo vitu muhimu katika kupambana si kwenye vita vya jihadi peke yake, hata kwenye masomo, hata kwenye kazi, jambo lolote. Ukipawa kazi, umeandikwa kazi, umeingia mahali wasoma course fulani, ingia na confidence kuwa mimi naweza. Maana tukisikia vita, vita si vya panga peke yake, masomo. Sisi tupigwa vita na makafiri, vita vya panga vimeisha huko na siku hizi viko Palestine. Sisi huku kwetu vita vya kifikra tupigwa, vita vya masomo, vita vya tabia ndio tupigwa sisi. Na Mungu asema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injil. Mungu amechukua ahadi kwetu kuwa atatupatia pepo na sisi yuqatiluna fayaqtuluna wa yuqtaluna, kuwa tutapambana. Kupambana si kila siku panga na bunduki. Vita vikubwa leo ni vita vya information, ilmu. Ikiwa sisi tutafungiwa ilmu hatusomi, ikiwa sisi tutawekewa drugs watoto wetu wasiweze kusoma, hivi ndio vita vyenyewe tutapambana navyo. Kwa hivyo Mtume akainua moral. Kisha Mtume sallam akawauliza, mko wangapi nyinyi? Akamwambia tuko 310 na kitu. Mtume akamwambia hii idadi yenu ndo idadi aliyokuwa nayo Jalut katika yule komanda wa Nabii Daud alipopambana. Falamma fasala Talut bil junudi, akamwambia, akasema kisha atakayevuka huu mto atakuwa na mimi, faman shariba minhu fa innahu minni, wale afwan, ambaye atakunywa maji si katika mimi, ambao watavuka, walivuka watu 313. Mtume akamwambia ikiwa wale ni 313 wameshinda na nyinyi mko 313, kwa hivyo kuna hope hapa, kuna nyinyi pia mweza kufananisha na wale mkashinda. Kwa hivyo Mtume akawapanga masahaba zake, akawapanga vizuri, akawapanga na confidence kuwa waingie kwenye vita, wajua wao waenda kushinda. Isitoshe, Mtume Muhammad hakutegemea rai yake na morali yake aliyowapatia, akatenga sehemu, akawa usiku mzima Lailatul Jum'a yuwalia kwa Mungu, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabbi nipatie nasraka alladhi wa'adtani, ya Allah ule ushindi ulioniambia mimi utanipatia, ya Rabbi nipatie. Mpaka kishale kikamwanguka kwa namna alivyokuwa anyosha mikono kuomba dua, mpaka Saidina Abubakar akamwambia, ya Rasulullah, inna Allah la munjizun laka wa'dak, Mungu atakupatia ile, madamu Mungu amekupromise ushindi utashinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, akalia, akalia, akaomba, akamwambia ya Allah, in hawa hadhi al-isaba, wakiangamizwa hii group ya Badri, wakiuliwa, wakiangamizwa, falan tu'bada abada, hutoabudiwa tena. Yani hawa ndio cream. Juhudi, effort yangu ya 14 years, 13 years za Makka na 1 year ya hapa, ile effort yote ni hii. Ukiwaangamiza hawa, Uislamu utakuwa umekufa nguvu. Hakumaanisha kwa hakuna tena Uislamu tena, maana yake majazan kuwa Uislamu utakuwa na kazi kuinuka tena. Allah subhanahu wa ta'ala fastajaba lahum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Mungu akaleta malaika. Na hapa tamaliza na hii point. Allah subhanahu wa ta'ala kuleta malaika sio kuwa malaika wale ndio wamesababisha ule ushindi. Mungu ilikuwa aweza kumpatia mtume ushindi bila malaika kuhudhuria pale. Yaani masahaba walikuwa waweza kushinda bila malaika kuhudhuria, lakini sisi tumeumbwa always tuangalia sababu ambao ni dhahir. Yaani mimi nikikwambia bana usio na wasiwasi, utakula bana, utakufa njaa, sina kazi lakini utaniambia sio. Yaani umeamini huwezi kula mpaka uwe na kazi. Leo uamke asubuhi huna shilingi, kisha lakini inshallah utakula, lakini sina kitu mfukoni, utasema lakini sina. Yaani wewe waangalie ile tangible reason, waangalie kitu unachogusa. Sasa Mola alipojua kuwa masahaba watatafuta dalili mahsus, kitu ambacho waweza kukiona, Ndio akawaletea malaika. Lakini akasema baada yake, wama ja'alahu Allahu illa bushra, Mungu hakuleta malaika isipokuwa kuwa nyinyi mkiona malaika mtakuwa na morali. Leo ingekuwa mmeambiwa ushindi utakuja bila malaika, mngekuwa sema lakini itawezekana kweli? Lakini walipoona malaika wakainuka zaidi kwenye vita, wakapambana zaidi kwenye vita. Wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitatma'inna bihi qulubukum. Akawaambia al-aslu al-mas'ala, aslu al-mas'ala, waman nasru illa min 'indillah, hakuna ushindi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala atunusuru na sisi kwa nafsi zetu. Mola subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya misiku matukufu hapa awanusuru ndugu zetu wa Palestina na Gaza. Mola subhanahu wa ta'ala kama alivyoangamiza hawa sanadidu Quraish almukadhibina ulinama, Mungu awaangamize mukadhibina wa zama zetu za leo. Hawa ulinama wa leo Mungu awaangamize, awatweze inshallah taala, kwa baraka ya saumu zetu za Ramadhani na baraka ya Qur'ani yetu tunasoma Ramadhani na baraka ya Ahlu Badri ambao kwamba walikuwa ni sababu ya Uislamu kuenda mbele. Mungu inshallah taala kwa baraka ya wao, Mungu subhanahu wa ta'ala awaangamize kila adui ya Muislamu. Allahumma man arada almuslimina bisu'in farudda kaydahu fi nahrihi, Allahumma ashghilhu fi nafsihi, Allahumma ashghilhu fi nafsihi, Allahumma khudhhum akhdha azizin muqtadir, Allahumma ansur almuslimina walmuslimat والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.